61 2020 tarehe 28 mwezi wa 7 2021, Mbamba Advocate Dar es Salaam, yahusu maombi ya taarifa ya kuwasitisha huyo Epimack Makoi Mushi, Epimack S Makoi na Premium A Mushi kuto kufanya jambo lolote hapa, kwa sababu kesi yetu sisi inaendelea tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo wao hawaruhusiwi kufanya chochote, na kichwa cha habari kinasema tafadhali rejea barua yako ya tarehe 28 mwezi wa 7 yenye kumbukumbu namba hiyo na hiyo kuhusu mada tajwa hapo juu. Kwa barua hii na kujulisha kwamba shauri tajwa bado lipo mahakamani, limepangiwa kusikilizwa tarehe 1 mwezi wa 9 2022. Yaani mwezi wa 9 ndio shauri linasikilizwa saa 5 asubuhi. Hivyo wadau wanatakiwa kufika mahakamani bila kukosa, kwa kuwa shauri bado liko mahakamani, halijasikilizwa hata kusikilizwa. Hii haijatoa amri yoyote. Hii haijatoa amri yoyote juu ya utekelezaji wa hukumu, amri yoyote ya mahakama katika shauri hili tajwa. Kwa hiyo hakuna shauri lolote linalowahusu hawa Epimack Makoi na Premium Mushi kufanya huu nyama waliotufanyia hapa.
Na kutuvunjia ngazi.
Shauri bado liko mahakamani. Leo sisi ilibidi tukae hapa tufanyie 40 ya kaka yetu, wameshavunja namna hii. Tutakaaje sisi kufanya 40? Wapangaji wetu ni kama hawa mnaowaona.
Mimi naitwa Amina Rashidi, mke wa marehemu Selemani Kusundwa. Alifariki tarehe 19 mwezi wa 6. Ilikuwa leo ndo 40 yake. Watu wamekuja kutoka huko mikoani wanakuja kwenye 40 hapa. Leo hii tunazuiwa kuingia ndani kufanya biashara. Mimi hapa nimeolewa tangia mwaka 1992. Niko hapa nimezaa watoto watatu. Lakini haki inayofanyika hapa sio haki. Tangia nyumba ni ya udongo mimi naijua. Nimeolewa niko mumu ndani. Leo hii nyumba imefika gorofa, anakuja tu mtu anasema nadai bilioni 1 milioni 200. Anaamua kuchukua nyumba bilioni 15. Kwa hiyo haki imetokea wapi? Na sisi hapa sio kama tunashindwa kufanya hizi habari, tunaziweza. Lakini sababu hii haki ni ya kwetu, na sisi ndio maana hatuwezi kuna nini kuwazuia hawa mabouncer wako kidogo tu hawa. Na sisi tuna watu wengi wanaotufahamu hapa. Na sisi tukisema tuingize jeshi hapa patakuwa panamwagika damu, watu watauana.
Mimi naitwa Omari Twaili Kusundwa, ni mlisi wa nyumba hii, ni mlisi mmoja wapo nyumba hii. Tuko watu 8 katika nyumba hii, tupo watu 8. Nyumba yetu hii tunashangaa imevamiwa na watu ambao hatuwajui, imevamiwa na watu ambao hatuwajui wala hatuelewi nini kinachoendelea. Msimamizi wa mirathi tayari ameshatoa barua ya kustopisha kila kitu, lakini cha kustaajabisha leo hii tunaona ngazi zinavunjwa, tumeletewa mijitu minene, tunataka tuone hapa. Kwa naomba serikali, kwa niaba ya serikali, Mama Samia popote alipo aone kilio hiki cha Kariakoo. Hii ni hati, hii ni halali na imetokea mahakamani na tunajua nini kinachoendelea.